Samatta. Tunazungumza naye mawili matatu kusikiliza yeye atazungumza kitu gani, na yeye ndiye alikuwa ambaye anaishi na mzee. Sister, mambo?
Poa.
Pole.
Asante, tushapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Safia Ally Samatta.
Safia Ali.
Samatta.
Pole sana mara ya pili.
Asante.
Mara ya kwanza mzee mpaka anakutwa na msiba. Maana wewe ndio ulikuwa ukikaa naye. Alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Alikuwa anaumwa nini? Pressure na kisukari.
Mpaka anakutwa na msiba. Na alifia hapo nyumbani ama ilikuwa sehemu gani?
Hapa alifia hospitali asubuhi. Maana juzi ile alikuwa kidogo ana afadhali. Sasa alfajiri yake tumeamka akazidiwa. Kuzidiwa ilikuwa saa 11 tukampeleka hospitali. Saa 3 baba akafariki.
Na umeanza kuishi na mzee wako muda gani tangu labda atengane na mama?
Mama nimeweza kuishi naye nilipoanza form 1 nakumbuka. Form 1 mpaka sasa hivi nipo chuo naishi naye.
Unasoma wapi?
Nasoma uhasibu.
Upo level gani?
Diploma.
Diploma. Na labda ndoto zako za baadaye ni kuja kuwa nani?
Nije kuwa mwana IT mkubwa katika kampuni fulani au benki au kokote tu, yani nije kuwa mwana IT.
Uhusiano wako upoje watoto wa mama mwingine na wewe hapo? Maana wewe ndio mtoto wa mwisho. Na niliongea na mama wako akasema uko mwenyewe. Uhusiano wako upoje na kaka zako akina Mbwana Samatta?
Tunaishi vizuri tu, ananichukulia kama ndugu yao, mama mmoja baba mmoja. Tunaishi vizuri, hamna ubaguzi. Wananipenda na wapenda kaka zangu.
Na anayekusimamia zaidi kwenye masomo yako?
Alikuwa baba na kaka yangu Mbwana.
Mbwana Samatta. Ndio baba ndo alikuwa msimamizi mkuu.
Baba ndo kwa msimamizi mkuu. Kwa sababu nikitaka kitu naambia kwanza baba, afu yeye ndo atamwambia Mbwana.
Na ilipotokea taarifa ya msiba, wewe nani wa kwanza ulianza kumjulisha?
Mama yangu. Kwa sababu msiba ulipotokea kule alikuwa baba hospitali kule na kaka zangu na mamangu mwingine. Ila mamangu mzazi alikuwa Vikindu, kwa hiyo niliposikia taarifa nikampigia mamangu nikamwambia. Nikaanza kupigia ndugu zangu wengine na majirani hapa wakaja basi.
Na kaka zako alikuwepo wote ama Samatta alikuwepo ama alikuwa nje nje?
Samatta alikuwepo muda tu, alikuja asubuhi ile wakamchukua baba akaondoka naye.
Ndio na hospitali.
Kakaangu.
Tunajua ni kaka.
Ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mimi namchukulia kawaida, simchukulii kama mchezaji mkubwa, namchukulia kama kakaangu wa kawaida, tunataniana, tunacheka, ni kama kawaida tu.
Akifika nyumbani kwa yule ustaa mkubwa jamaa huko, tunajua ukiwa nyumbani mtu akawa anapiga naye picha nini, yani kwa tamu sana.
Mimi simuoni kama star.
Huku nyumbani anakuwa mtu anakuja
Huko labda kwa wasomjua, ila kwa wanaomjua amshangai sana na si familia yake.
siku ya poa kabisa.
Kawaida.
Huwa anakwambia nini
Mshikaji. Ananiambia tu nipambane, nisome, nisidanganyike.
Hajawahi kuambia kwamba nani tafuta mchumba mzuri nini?
Anatania.
Mwenye hela.
Anatania.
Au unataka mwenye hela?
Eh.
Kwa ambao hawana hela.
Aka.
Ni kaka gani ambaye upo naye karibu sana kwenye familia yenu au ambao tunawafahamu? Kuna yule anaitwa nani mwingine, Mohamed Samatta. Na wengine ambao labda hatuwafahamu. Ni kaka yako yupi ambaye upo naye karibu sana?
Saidi, kakangu Saidi maana ndo naishi naye. Kakangu Saidi na pili ndo Muhammad. Ndio ambao tuna mazoea sana.
Na hao hawachezi mpira wao.
Muhammad alikuwa anacheza.
Huyo Saidi.
Saidi hachezi mpira. Tulikuwa naye hapa na baba tunaishi naye.
Na wewe kipaji chako unacheza mpira hapo?
Sichezi. Mimi sijui kuimba. Siwezi kuimba TikTok ndo kujua.
Yaani kile kitu ambacho unakipenda basi nje ya elimu ambayo unasoma, kitu gani kingine unakipenda? Kama kaka yako unaona anacheza mpira, na wewe nje ya vitu vya elimu unafanya kitu gani kingine?
Napenda kuwa mfanya biashara.
Unapenda?
Ah, biashara.
Mfanya biashara eh.
Kwa vipaji vingine labda vipo kabisa.
Kuimba, kucheza neti.
Mpira ugusi kabisa. Hata net bora. Hata red ile hamna
Ah, sijui hata mchezo. Sijui hata mchezo mmoja mimi.
kabisa.
Eh.
Ndoto yako kubwa ni nini? Ilikuwa ni nini?
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa askari kama marehemu baba yangu. Ila nilivyokuwa nazidi kukua. Sasa hivi tu nimetamani kuwa mwana IT. Yaani ile sijui kwa nini. Nimetamani tu. Na ndo napenda.
Nataka kuwa actress.
Eh.
Anakuinspire na
Anataka kuwa IT.
Ah, IT.
Mtu wa teknolojia, si ndio?
Eh.
Mimi nikajua kuwa actress.
Hapana, IT. Mtu wa mitandao.
Lakini pale uhasibu si wanasoma mambo ya namba namba pale.
Ah, pale kuna chuo, kuna vyuo kama vitatu pale.
Ah.
Mimi sisomi pale TIA.
Usomi hii ya uhasibu ya pale.
Ndio mimi nasomea IT.
Labda neno la mwisho ambalo labda ulizungumza na mzee wako kabla mauti hujamkuta.
Baba nakumbuka nirudi chuo. Nilienda kuchukua hela ya nauli. Akaniambia soma mwanangu, hela zinapatikana kwa jasho, pambana. Leo nipo, kesho sipo, usitegemee cha mtu. Kwa nakumbuka aliniambia hivyo. Basi.
Ni maneno ambayo alikwambia. Na wewe umeyazingatia moja kwa moja.
Nimezingatia mpaka leo yanajirudia kichwani mwangu.
Okay. Sawa. Tukiacha hii ambayo una ndoto ni kama msichana ambao sasa hivi umeolewa na una ndoto ya kuwa na vitu vingi sana. Ungetamani wasichana wa rika yako, yani nini ambacho unaweza kuwashauri ili waweze kutimiza ndoto zao? Kwa sababu hiki ni kizazi cha TikTok, kizazi cha Instagram.
Msichana inabidi ujitambue, ujielewe, usidanganyike na mitandao si nini. Yani mwanamke mwenyewe ukijijua, ukijitambua, unataka kufanya nini, unataka kuwa nani, unaweza.